Tutaenda kulitazama neno na kulisoma neno na kulisikia neno ule muda ambao tuko nao mbele yetu. Wacha tukaweze kuanza. Tutasoma katika kitabu cha Zaburi 37 na mstari wa 5 na wa 6. Kuna maneno ambayo yananitia nguvu asubuhi ya leo hapa. Nataka tukaweze kushirikiana na tukaweze kuendelea. Biblia inasema ya kwamba mkabidhi Bwana njia yako pia na kumtumaini, naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Haya ni maandiko ambayo tunayafahamu na kuyaelewa, lakini asubuhi ya leo nimekuja kwako nikaweze kuongea maneno machache haya mbele yako. Na Biblia linasema ya kwamba mkabidhi Bwana njia zako na kumtumaini, naye atafanya. Nataka kusema hivi ya kwamba sasa hivi tuko katika Jumapili ya mwisho wa mwaka, ambapo tumeanza Januari mpaka tumefika mwisho wa huu mwaka. Majira yanasema ya kwamba saa hii tunaelekea kumaliza mwaka. Hatuna muda mrefu tena, hatuna siku nyingi tena, mwaka tunaumaliza. Na watu wanapokuwa wakimaliza mwaka, wengi wao huwa wana mipangilio wanafanya katika taratibu zao, katika maandalizi yao, katika mambo yao huwa wanafanya. Lakini asubuhi ya leo nimekuja nikaweze kuongea na wewe ya kwamba wakati unapopanga na kupangilia, wakati unapofunga na kufungua, nataka nikaweze kukwambia hivi ya kwamba kamkabidhi Bwana njia zako na mambo yako yote, na Bwana atafanya. Watu wengi huwa wanaenda kule wanaona kule kufanyiwa, lakini hawaoni vile ambavyo mtu angeweza kukabidhi ama angeweza kumwachia Mungu nafasi katika maisha yake ama katika mipangilio yake ama katika taratibu zake akaweze kufanyiwa na Bwana. Lakini unapata mtu ama unapata watu wanaweka kuwa Bwana the last option. Lakini asubuhi ya leo nataka nikaweze kukueleza ya kwamba Biblia inasema ya kwamba tukaweze kumkabidhi Bwana njia zetu zote, tukaweze kumkabidhi Bwana kazi zetu, tukaweze kumkabidhi Bwana mipangilio yetu, Bwana atafanya. Mambo mengi yanatendeka pasipo ufahamu wa kibinadamu, lakini ni kwamba hii mipangilio huwa inapangwa, kuna mahali inapangwa. Nataka nikaweze kueleza hivi mpendo, ya kwamba kama wewe haupangi, kuna mtu mahali anapanga juu yako. Kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa roho tuko naye adui. Adui yetu hutupangia, hufanya mipangilio, hufanya mambo na akaweze kuyatekeleza baada ya muda. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba tukaweze kukabidhi Bwana njia zetu zote, tukaweze kumpatia nafasi kubwa kwa maneno mengine katika maisha yetu, Bwana akaweze kufanya kile ambacho kinastahili katika maisha yetu. Biblia inasema ya kwamba mkabidhi Bwana njia yako na Bwana mwenyewe atafanya. Kile kitu ambacho nataka ukaweze kuelewa asubuhi ya leo ni kwamba Bwana ana uwezo wa kufanya, lakini kuna kitu limfanye hata Bwana Unapofanya kuna kitu ni ukaweze kufanya, ukaweze kumkabidhi, ukaweze kumwachia nafasi, ukaweze kumpatia sehemu katika maisha yako, ukaweze kumpatia nafasi ya mbele akaweze kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba tumkabidhi Bwana njia zetu, tumpatie yeye, maana yeye ana uwezo wa kufanya, ana uwezo wa kuonyesha ya kwamba hapa wastahili kupita, hapa wastahili kutulia. Kwa hivyo, kwa sababu Mungu wetu ana uwezo, kwa sababu Bwana wetu ana uwezo wa kufanya, ana uwezo wa kututendea, tusione kule kutendewa, lakini tukaweze kuwaza katika maisha yetu ya kwamba lazima tumpatie nafasi Bwana. Daudi akayaongea maneno haya yakatoka katika kilindi cha moyo wake. Daudi alipokuwa katika uongozi wake, akaona maneno haya yanafaa, akaweza kuyaandika. Neno la Mungu linafaa kwa maarifa, linafaa kwa hekima, linafaa, linafaa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba akaeleza na kusema ya kwamba lazima njia zetu tuzikabidhi kwa Bwana, naye Bwana ataweza kutimiza, atafanya. Ukimkabidhi mtu kitu, umempatia uwezo, umempatia ruhusa, umempatia funguo ya pale mahali, umempatia nafasi, umempa uweza wa kufanya kila kitu anachotaka kufanya katika ile sehemu. Kwa hivyo hapa Biblia inasema ya kwamba tukaweze kumkabidhi Bwana, tukaweze kumpatia nafasi katika maisha yetu, nafasi kubwa. Watu hupanga, akasema huu mwaka sikufanikiwa, lakini mwaka ujao nitapanga hiki, nitapanga hiki. Nataka nikwambie mpendwa, wakati unapanga vitu vyako, weka Mungu mbele kwanza. Azimia ya kwamba mwaka huu sikufanya vizuri, lakini mwaka ujao nitafanya hivi kwa ajili ya kazi ya Mungu, nitafanya hivi kwa sababu ya Yesu, nitafanya hivi kwa ajili ya Bwana wangu, nitafanya hivi kwa ajili ya Muumba wangu. Halafu vile vitu vyako vifuatilie. Hiyo ni njia mojawapo ya kumpatia nafasi Bwana. Hiyo ni njia mojawapo ya kumkabidhi Bwana. Pale chini tena anasema ya kwamba pia umtumaini naye atafanya. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo yastahili tukaweza kuvifanya katika maisha ya Ukristo, kwa sababu unapomaliza kumpatia nafasi Mungu, pia ni ukaweze kumtumaini. Weza kuwa umempatia nafasi, lakini tumaini lako liko chini. Weza kuwa umempatia nafasi, lakini tumaini lako haliko kwake. Mpendwa, asubuhi ya leo neno limesema ya kwamba tukaweze kumpatia nafasi Bwana, tukampatie njia zetu, kisha tukaweze kumtumaini naye atafanya. Kuna vitu katika maisha tunataka za Mungu akaweze kutufanyia. Njia ni hii wapendwa, ya kwamba lazima tukamkabidhi maisha yetu, lazima tukamkabidhi Bwana njia zetu, kisha tukaweze kumtumaini, hatimaye Bwana ataweza kufanya. Haleluya. Biblia katika kitabu cha Mithali Katika kitabu cha Mithali mlango wa 16 mstari wa 3, mkabidhi Bwana kazi yako na mawazo yako yatathibitika. Haleluya. Biblia bado linaturudisha ya kwamba lazima tumkabidhi Bwana, lazima tumpatie Bwana nafasi katika maisha yetu. Lazima tukaweze kuwa na time na Bwana. Muda mwingi unaweza kuwa unakuja church lakini hauna time na Mungu. Zaburi anasema ya kwamba tukamkabidhi njia zake. Mithali anasema ya kwamba kazi zetu. Kwa hivyo katika haya maandiko yananiamanisha ya kuwa katika kile ambacho yastahili Mkristo akaweze kukifanya ni kwamba akaweze kumweka Mungu mbele na shughuli zake zifuatie, ama taratibu zake zikaweze kufuatia. Moja, nikupatie siri, adui ameelewa ya kwamba ukimkaribia Mungu vizuri, Bwana atakufanyia. Ndio maana ameweza kukupatia shughuli nyingi, akakusukuma, akakufikisha mbali na Mungu wako. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba unapomkabidhi Bwana njia zako na pia kumtumaini yeye, Bwana atafanya. Katika mstari wa 4 Mithali, Bwana afanya kila kitu kwa kusudi lake. Naam, hata kwa wabaya siku ya ubaya. Haleluya. Kwa hivyo Bwana ni Mungu ambaye ni mwaminifu, anafanya kila kitu kwa kusudi lake. Kwa hivyo Biblia ikisema ya kwamba tukaweze kumkabidhi Bwana njia zetu, ana makusudi ya kwa nini tukaweze kumkabidhi yeye njia zake. Ndiposa anasema ya kwamba tukamkabidhi yeye njia zetu na kazi zetu, kwa sababu ana kusudi na mambo hayo. Haleluya. Nataka kusema hivi tukimaliza mwaka. Jumapili hii ndiyo Jumapili ya mwisho. Hakuna Jumapili nyingine katika huu mwaka isipokuwa hii ndiyo Jumapili ya mwisho. Nataka nikakusihi mpendwa, katika maisha yako yote, katika kazi zako zote, katika shughuli zako zote, muweke Mungu mbele. Unataka kufanya hiki, mfanyie Mungu. Mfanyie Mungu. Mungu mwenyewe ana sababu ya kwa nini ukaweze kufanya. Hawezi kukwambia ufanye tu, hawezi kukupatia nafasi ukaweze kuwa hai tu, hawezi kukupa nafasi, hawezi kukupa nafaka tu hivi hivi, lakini kuna sababu. Bwana akikutendea kitu kuna sababu, na hiyo sababu ni ikarudisha utukufu kwake. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba lazima ama ni sawa mtu akiweka kazi zake kwa Mungu, mtu akijikabidhi, akipeana nafasi kubwa kwa Mungu. Mimi ninaona hivi ya kwamba wakati mtu ameweza kumruhusu Mungu, huwa sio yeye tena ambaye anajicontrol, lakini amepeana mamlaka, amepeana ruhusa pale ndani kwake ya kwamba huyo mtu ambaye amempa ruhusa akachukue nafasi na akaweze kuendelea. Kwa hivyo kile atakachokipanga yakipanga yeye, si yeye ambaye ni mwenyewe. Haleluya.
Kwa hivyo wapendwa, wacha turuhusu mwaka ujao, wacha tukaweze kuazimia katika maisha yetu ya kwamba tutamfanyia Bwana zaidi ya vile ambavyo tulifanya last year. Tukafanye, tukaweze kumpatia nafasi kubwa Mungu katika maisha yetu, na si Bwana atatushangaza. Maana ameahidi katika Biblia ya kwamba atafanya. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu si dhalimu. Hawezi kuongea kitu na kisha arudie kukikanusha hicho kitu. Hawezi. Sasa basi, kwa sababu Mungu wetu sio dhalimu, kwa sababu Mungu wetu hawezi kudanganya mtu, ana uwezo wa kutimiza. Amesema ya kwamba lazima tukaweze kumkabidhi njia zetu, tukamkabidhi kazi zetu, tukampatie nafasi kubwa katika maisha yetu, tukamwachie yeye na yeye atafanya. Kwa hivyo kama kuna vitu havijafanyika, hii ndiyo njia. Kamkabidhi Bwana, mpatie Bwana nafasi kubwa, mpatie Yesu nafasi katika maisha yako. Labda una maswali, unaweza kusema mimi ninakuja church, mimi ninatumika church, mimi ninafanya kile. Ninasema asubuhi ya leo ni kwamba ukaweze kuongeza zaidi na zaidi, usiangalie nyuma. Bwana ameahidi hii ya siku ya leo ya kwamba yeye mwenyewe ana uwezo wa kufanya. Bwana atatufanyia, lakini hawezi kufanya pasipo mtu kumkabidhi. Napata ufunuo ya kwamba mtu akisema amekabidhiwa mahali, ni kwamba amepewa mamlaka ya hapo mahali. Kama ni nyumba hiyo ina funguo, amepewa funguo. Kwa maneno mengine, amepewa hapo mahali, yeye ndio anamiliki. Umiliki umebadilika sasa. Wacha Wakristo, umiliki wetu ukaweze kubadilika. Umiliki wetu ukaweze kuwa wa Yesu Kristo katika maisha yetu, ukaweze kuwa wa Mungu wetu aliyetuumba, tunayemjua vizuri, tunayemtumikia vizuri, tukaweze kumpatia umiliki katika maisha yetu. Hakuna yule ambaye anaweza akaruhusu mtu halafu akamwambia hapa usifike. Mtu akimpatia umiliki anapeana kila kitu. Kama hapo mahali pakoje pakoje, hiyo si kazi yake tena, lakini amepeana umiliki. Asubuhi ya leo nataka kusema hivi ya kwamba tunataka kutendewa na Mungu na tupeane umiliki kwa Mungu. Bwana wetu akaweze kumiliki, isibaki vile ilivyo, lakini Bwana akamiliki katika maisha yetu, akachukue nafasi yote katika maisha yetu, maana kila jambo analifanya kwa kusudi. Haleluya! Hakuna kitu kinafanyika kisichokuwa na kusudi la Mungu katika maisha ya Mkristo. Maisha ya Mkristo, Biblia inasema ya kwamba ni maisha ambayo yako katika mikono ya Mungu. Yeye anajua leo kunaendaje, anajua dakika mbili kutakuwaje, anaelewa ya kwamba hapa huyu astahili asiende, anatulia. Kwa hivyo nataka nikaseme hivi ya kwamba katika maisha yetu na tukaweze kumpatia Mungu umiliki, tukampe Yesu umiliki akaweze kumiliki kabisa kabisa.
Haleluya. Wacha tukasome katika kitabu cha Waefeso mlango wa 5 na mstari wa 15, tutaanzia hapa. Biblia inasema hivi ya kwamba basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Nimesema ya kwamba wakati umepeana umiliki katika maisha yako, yule mwenye amekaa katika ule umiliki pale ndio anao uwezo wa kucontrol ama kufanya kila kitu katika mahali pale ambapo umepeana umiliki. Maisha ya Kristo ni maisha ambayo yanamilikiwa na Yesu Kristo. Wakristo twastahili tukaweze kumpatia maisha yetu akaweze kuyamiliki. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba hapa ya kwamba tuangalie sana vile tunavyoenenda, tusiende kama watu wasiokuwa na hekima. Kwa nini Biblia inasema hivi? Kwa sababu mtu yeyote ambaye amemilikiwa na Yesu lazima atakuwa na hekima ndani mwake. Haijalishi ni ya kiwango gani, lakini lazima hekima itakuwa. Haleluya. Watatafutwa wenye hekima, utapatikana. Kwa sababu gani? Control yote ina Mungu katika maisha yako. Umiliki wako uko na Yesu. Ndio maana watatafutwa wenye hekima, utapatikana. Haleluya. Halafu kuna jambo lingine, hatua nyingine ni kwamba wakati umeweza kupeana umiliki kwa Yesu Kristo, kuna wakati mwingine atakuambia uende, wakati mwingine anakuambia tulia. Kwa hivyo kuna wakati wewe mwenyewe hautakuwa una exist. Ukishapeana wewe mwenyewe hauko tena. Lakini Yesu kwa sababu atakuwa anamiliki, kwa sababu atakuwa ana control zote, atakuendesha vizuri. Biblia inasema ya kwamba tukimkabidhi Bwana pia na kumtumainia atafanya. Kwa hivyo kile ambacho naongea asubuhi ya leo ni kwamba tukampatie Bwana, tukamkabidhi Bwana, tukampatie nafasi, tukampatie maisha yetu. Yaani ikipimwa isionekane kuwa kuna mtu mwingine, lakini maisha yote yaonekane kuwa ni Yesu amejaa, naye atafanya. Mstari wa 6, mkikomboa wakati, maana zamani hizi ni za uovu. Nataka niongee kitu hapa ya kwamba wakati ule Yesu Kristo ameweza kumiliki katika maisha yako, kuna nyakati ambazo hazikufai wewe, kwa sababu yeye amekukalia ama ameweza kuchukua nafasi, hekima iko kwako. Utaona hizo nyakati ya kwamba hizi nyakati hizi hazinifai. Hautajiendea ovyo, hautajifanyia ovyo kila wakati, hautakuwa ukifanya. Hapana, kuna wakati utakuwa unafanya na kuna wakati unatulia. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu yeyote ambaye ana Yesu ndani mwake, hekima iko kwake. Waefeso anasema basi tuangalie sana vile tunavyoenenda, tusije tukaenenda kama wale watu Hawana hekima. Manake ukivuka huo mpaka, basi Yesu hayuko huko. Haleluya. Nataka nikaweze kumaliza nikisema hivi ya kwamba wacha tuchukue umiliki wetu tukaweze kumpatia Mungu. Tunavyomaliza huu mwaka, wacha tuchukue umiliki wetu tumpatie Mungu. Wacha tukaweze kumpatia nafasi zote katika maisha yetu. Tusimpe kwa sehemu tu, lakini wakati wowote nafasi zote katika kila hali. Nikasema ya kwamba ikipimwa, ikiwekwa kwa mizani, asionekane mtu, lakini aonekane Yesu. Tunapofanya na kuzingatia, Mungu atatenda. Atafanya yale ambayo hatuyawezi. Yatafanyika yale ambayo hatukuyajua. Yale yanayofanyika gizani atayafunua kwetu. Yale ambayo yamekuwa ni vita vikubwa atavirahisisha katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Wacha nikaweze kuomba tukaweze kutamatisha. Baba wetu wa mbinguni, nalishukuru jina lako kwa sababu ya ukuu wako. Asante kwa sababu ya neno lako la siku ya leo, ewe Jehova, ukatuhimiza ya kwamba tukaweze kukabidhi njia zetu, nawe utaweza kufanya kwa sababu umeahidi. Bwana, tunaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba tukaweze, Bwana Mfalme, kufanya nafasi yetu, nawe ukaweze kuchukua nafasi katika maisha yetu. Maisha yetu Bwana tuyakabidhi kwako. Tukimalizia huu mwaka Bwana, kuna mambo mengi yamefanyika, lakini umetuepusha, umeweza kutulinda, umeweza kutuhifadhi, umeweza kutupatia neema. Baba, tunaomba neema zaidi ya kuendelea katika miaka mingine mingi ambayo inakuja mbele zetu Bwana, tukaweze kupata neema yako kwa ajili ya jina lako, e Jehova. Neema yako Bwana inapoenda nasi, ewe Kristo, kwa hakika tuna uwezo wa kufika, kwa hakika tuna uwezo wa kufanikiwa, kwa hakika tuna uwezo wa kuendelea. Baba, nakushukuru kwa sababu ya utukufu wako. Neno lako Bwana ni kweli katika maisha yetu, linatutia nguvu, linatupatia Bwana mwelekeo. Wacha Mtakatifu wa mbinguni likapeane mwelekeo kwa mtu aliyekwama, Bwana akakwamuliwe katika jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu wangu ukaweze kutenda sawa sawa na uwezo wako. Baba, tunaomba ukaweze Bwana Mfalme kuendelea kuwa pamoja nasi kwa ajili ya jina lako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Twakuabudu, twakutukuza katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Asanteni sana kwa wakati wenu. Mungu akaweze kuwabariki. Tuonane mwaka ule mwingine tunaotumainia kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Amen.